Unajua ITV katika kipindi chako ukipendacho sana cha Mjue Zaidi, kipindi ambacho kinakuletea fursa mbalimbali ya wewe kukutana na wasanii wako katika mazingira tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, na unapata kuwajua zaidi ya pale uwajuavyo, au sio? Karibu sana, it's your girl Delinda Nesuza ITV. Kama kawaida tunakuletea burudani, lakini hasa hasa tunakuja kuchambua mengi sana kuhusiana na wasanii au mastaa niseme, kwa sababu hii issue bwana haijakaa sehemu moja. Mastaa mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango wao katika jamii yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunawajua zaidi kupitia ITV. It's your girl Dori, karibu sana sana ndani ya Jumapili tulivu kabisa. Natumaini uko fresh, uko bomba, mzuka sambamba na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kumbuka we are a so number one when it comes to good things, au sio? ITV Super Brand Afrika Mashariki, na bado tunakita miaka 20, we still balling. What are you saying? Tupo vizuri bana, au sio? Karibu sana. Baada ya dakika mbili tatu utakuja kujuza kwamba niko na nani leo ndani ya nyumba anayekuja kurekebisha swala zima la Mjue Zaidi. Stay tuned.
Tausi utembeapo maua yanachomozaga, yeah. Ufanani kama popo au bundi mwenye nguruma. Halo. Tausi utembeapo maua yanachomozaga, yeah. Ufanani kama popo au bundi mwenye nguruma. Halo. Sikuchanganyi na kuku kunguru wasofugika, bali nimekutunuku kivyako nitakuweka. Sikuchanganyi na kuku kunguru wasofugika, bali nimekutunuku kivyako nitakuweka. Tausi wewe mama, Tausi binti Maringo, sogea mina kuitaga, yeah. Njoo nitoe kwenye lindo, njoo nitoe kwenye giza. Halo. Tausi binti Maringo, sogea mina kuitaga, yeah. Njoo nitoe kwenye lindo, njoo nitoe kwenye giza. Pale palipo baridi, nyoya lako kwangu shuka. Pale palipo na joto, nyoya lako lanipuliza. Mama yo. Pale palipo baridi, nyoya lako kwangu shuka. Pale palipo na joto, nyoya lako lanipuliza. Mwana mama eh. La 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 yo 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 mama eh. Mama mama eh. Mama. The big boss. Usinyamaze, nyamaze. Tausi ye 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 ye. Usinyamaze. Tausi ye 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 ye. Yeah, yeah. Usinyamaze, nyamaze. Tausi ye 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 ye. Nyamaze. Tausi ye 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 ye. Nyamaze.
Anayejua mapenzi alishatendwaga mwanzo, Tausi wewe.
Tausi ye wapi okei, Tausi ye wapi ozali, motema na ngai elelaka yo ngai, bandeko na ngai na papai na ngai bazoderage ngai, wapi ozali?
Motema na ngai. Tausi yeah. Oh, mama. La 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 chikata. Tausi yeah. Oh, oh. Yeah. Mama, mama, mama. Tausi yeah. Tausi oh, yo, yo. Lakayo. Mama, mama. Tausi yeah. Tausi yo, yo, oh, mama. Nalela kayo mingi ma. Oh, mama, mama. Naumia na mawazo. Lulu nalia. Krisi Shega nalia. Benja Kinana nalia. Ti, ti, ti. Santon Sounds.
Yes, karibu sana. Leo niko maeneo ya Sinza. Unaweza kupata kujua kwamba leo Dola ameenda kufanya nini Sinza, kwa sababu most of the time nakuaga na surprise, waambia kwamba mgeni wangu wa wiki ijayo anakuwa yuko vipi, yuko namna gani. Lakini of course yes, kuna mambo mengi sana yanatokea katika mziki, katika swala zima la kutengeneza mziki mzuri. Yeah, kuna wasanii wengi sana wanafanya mziki mzuri, lakini kaa ukijua kwamba msanii akwake sauti, nani ambaye anatengeneza ladha ya mziki ikakaa poa kabisa, eh? Mziki unachezeka, melody inakuwa tamu kabisa. Watu ambao wanasababisha hivyo vitu ni maproducer wa mziki, kwa maana kwamba watayarishaji wa muziki wanajua hapa niweke kinanda, hapa niweke gitaa, hapa nikorofishe hivi ili hii ngoma ikamilike na iwe nzuri sana. Leo tumekuja kumtembelea mmoja kati ya producers ambao wamefanya vizuri kabisa na bado wanaendelea kufanya vizuri katika mziki wetu wa Tanzania, ambapo kwa namna moja au nyingine wameweza kuwasaidia wasanii wengi sana kutengeneza ngoma kali kali na za kueleweka kinoma noma. Nikisema hivyo bwana, nazungumzia moja kati ya maproducer wazuri sana, Mr. T Touch. Mr. T, kuna wengine unajua hawana mitandao ya kijamii. Kwa wanaweza wasijue Mr. T Touch ni mtu aina gani, lakini leo kupitia ITV tunaweza kumtambua Mr. T Touch anafanana vipi. Acha nikupe kitu kimoja kuhusiana na Mr. T Touch. Ni mtu ambaye amesimama nyuma ya ngoma kali kama Jike Shupa ya Numziwanda, amesimama katika Angejua ya Dayna, Ligi Ndogo na Chafupoze ya Billnass na ngoma nyingine nyingi sana sana, Hea Haya ya Mr. Blue. Wewe unatisha sana. Uko vizuri sana. Pamoja na ngoma nyingi sana za Nay wa Mitego ambazo umeshawahi kuzisikia ndani ya sikio lako. Umesikia ngoma nyingi sana za Nay wa Mitego bwana, mchongo mzima alikuwa anausimamia Mr. T Touch. Lakini leo tunakuja kumjua kuanzia Mwanzo mpaka mwisho na mpaka sasa hivi hapa alipofikia. Kwa nini tuko hapa? Kwa nini hatupo Free Nation? Kwa nini tuko huku? Na kwa nini Mr. T Touch ametuleta huku? Je, hii ni project yake mpya au umekuja kumfanyia kazi mtu au ni nini kitaendelea? Utajua hapo baadaye baada ya dakika chache. Mr. T, habari yako? Naona leo tumekuingilia hapa, lakini kwa namna moja au nyingine lazima Watanzania wajue kwamba kuna watu wanasimama nyuma ya mziki mzuri sana.
Shwari, inakuwaje? Yeah, yo, yeah,
Umeproduce ngoma nyingi sana ambao na wasanii wengi sana umeweza kufanya nao kazi na kazi zao zimekuwa appreciated kwa maana kwamba zimekubalika vizuri tu, lakini kwa historia yako fupi Mr.
yeah, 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 yeah,
T Touch, toka ulivyotoka mwanzo, kwa brief kidogo tu, umetokea mkoani, si ndio?
yeah, yeah, yeah,
Umetokea Songea, lakini nilikuwa nataka tu kwa dakika chache tu waambie Watanzania kwamba mpaka sasa hivi unamiliki jina kubwa na la kuheshimika kwa sababu umetengeneza ngoma nzuri sana, lakini mpaka hapa safari yako ya Songea mpaka hapa, nani aliyokupokea na ulianza kufanya kazi na nani?
yeah. Cha kwanza mi wakati natoka Songea nilivyofika Dar nilikuja of course mi mwenyewe, lakini kuna mtu ambaye alikuwa ameniunganisha na studio somewhere hivi Mbagala, umeelewa?
Okay.
Kuna mtu alikuwa ameniunganisha naye, kwa sababu mi kiukweli nilikuwa sijawahi kufika huko, nilikuwa na produce tu, lakini nilikuwa na produce mkoani huko huko. Kufika hapa ndo mara ya kwanza, ilikuwa 2010 nadhani, ndo nikafika kwenye hiyo studio Mbagala, nikaanza pale, nimefanya kazi kama miezi 6 hivi almost, nikahama, ndo nikahamiaga Seductive nakumbuka. Seductive pia nilivyohamia nikatoka, nikaendaga Shine, afu baadaye nikarudi tena Seductive. Umeelewa? Baada ya kurudi Seductive nimefanya fanya kazi pale, ndo baadaye ikawa Free Nation.
Kwa nini umesema umetuambia kuhusiana na studio ambazo umepitia, lakini wao watu ambao ulienda kwao kufanya kazi walikuaminije kama unaweza? Ni kwamba waliambia tu Mr. T unajua, wakakuingiza mzigoni, au kwa kuna connection yoyote iliyotambaa hapo?
Kwanza connection, alafu pili studio mara nyingi watu waga wana tabia kumtest producer, yani hapo hapo. Umenielewa? Kwa sababu mtu mkali anajulikana. Hata msanii mzuri akikuimbia mara moja tu unajua huyu ni msanii mzuri, anaweza kufanya kazi ya design fulani. Ndio sawa sana mimi walivyoniamini. Nilivyotengeneza tu beat moja wakanielewa, ndio nikaanza kufanya nao kazi.
Aha. Okay. Wow. Kwa hiyo kwa nini ilikuchukua wewe kwenda Seductive alafu ukatoka alafu ukarudi tena Seductive Records?
Mara kwanza nilipotoka hiyo Seductive mwanzo haikuwaga official sana. Hata nani haikutengenezwa, yani kulikuwa kuna kama something wrong with, kwa sababu hata booth studio haikutengenezwa, sababu studio ilikuwa barazani tu hivi na tulikuwa tunafanya kama ile yani kishikaji sana, umeelewa?
Kishikaji sana.
Kwa hiyo yeye mwenyewe akaniambia kwa kuna nini unaweza ukacheki sehemu nyingine ufanye kwa muda ili mambo yako yaende sawa, kwa sababu hapa pia utashindwa kutengeneza hela ili maisha yako yaende. Wakati mimi najipanga kutengeneza studio. Hata studio niliyoenda mara ya kwanza haikuwa official kwamba mimi nifanye kazi pale, ila nilienda nikatengeneza nyimbo ambazo zilikuwa zimefahamika, umeelewa? Kwa hiyo baadaye ilinibidi nirudi Seductive sababu tayari mkataba pia nilikuwa nao.
Okay. Umeshafikiria kwamba wewe mtu ambaye umetoka mkoani na mkoani kuna vipaji vingi sana, alafu ulikuja hapa umefanya kazi na hatimaye umekuwa mtu katika watu, yani umekuwa ni mtu mkubwa sana ambaye unaheshimika kokote unapopita kwa sasa hivi kwa sababu umetengeneza ngoma nzuri. Umeshafikiria kitu chochote cha give back mkoani kwamba labda audition ya yani talent show au yani unajua umeshatayarisha kitu chochote ku appreciate mkoa wako uliotokea?
Yeah. Yeah. Cha kwanza nilikuwa na plan kwanza nipate kitu kama hiki.
Ofisi nzuri, ofisi kubwa ambayo itaweza kuendesha kazi zote. Umenielewa? Then baada hapo nibaki mkoani kwa sababu lazima niwasaidie watu wangu wa mkoani. Najua watu wengi wana vipaji, wapo hawana njia, unajua, na wanajua T anaweza akatusaidia, na ukweli mimi naweza nikawasaidia. Umenielewa? Lakini jinsi ya kuwasaidia nitasaidia kiaina tofauti. Umenielewa? Kama hivyo majuzi nadhani niliandaa show lakini ikafeli. Umenielewa? Kutokana na show haikufanyika nini, lakini narudi tena kwa ajili ya talent show na kuangalia wasanii ambao wanaweza wakanifaa kufanya nao kazi ikiwa katika lebo yangu mwenyewe.
Ni wasanii wengi sana wakubwa ambao umeshawahi kufanya nao kazi na mpaka sasa bado unaendelea kufanya nao kazi.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinatokea kila mara ambacho ukipendi kutoka kwa wasanii lakini kila mara unakutana nacho? Yani ni kitu ambacho tayari kimekuwa ni sugu. Yaani huwezi kuepuka nacho na wewe yani haukifagilii hata kidogo. Lakini ndo nge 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 unakutana nacho yani kila mara.
Cha kwanza ni kuzingatia tu ratiba. Unajua wasanii wengi wakubwa wana mambo mengi, unajua, na ni vitu ambavyo hawawezi kuviepuka. Kimenikera mpaka imefika muda inabidi nikizoee. Unakuta labda mtu unaambia njoo saa 5, atakuja saa 7, saa 8. Na wakati usha plan ndani ya yale masaa 3 unaweza ukafanya kazi ikawa imekamilika, lakini yeye anakuja muda huo ambao tayari wewe una ratiba na mtu mwingine. Kwa hiyo inatakiwa amalize yule ili muweze kufanya kazi, ili usiwe na kiporo tena cha siku nyingine, kwa sababu kama mtu ashakulipa, umeelewa, inabidi kazi yake uifanye tu kwa hali yoyote, umeelewa. Kwa hiyo una replace muda pasipokuwa na sababu ya msingi, umeelewa. Kwa hiyo inafika time unashindwa kufanya kazi zako kwa ratiba, ndio hivyo unakuta labda kazi ya inachangia kazi za watu wengine kuchelewa, kwa sababu muda ambao yeye kaja sio official muda wake, muda ambao inatakiwa kazi ya mtu mwingine pia ifanyike. Unaweza ukajikuta umemaliza kufanya kazi yake pia umechoka, unajua huwezi tena kufanya kazi ya mtu, kwa sababu muziki ni feeling na hutakiwi ufanye ukiwa umechoka. Ukifanya nyimbo moja umegusa tena nyimbo nyingine ulizowahi kuzifanya umezigusa, inatosha. Hutakiwi kufanya vitu vingi kwa sababu kichwa kinataka, yani kinataka kupumzika ili upate kitu kipya.
Pumzika.
Ndio unakuta kuna baadhi ya producers wanaona yani kutengeneza beat nyingi kwa wakati mmoja ni deal, wakati sio deal, kwa sababu unakuta mziki unafanana, beat ikipiga beat hii na beat hii unakuta kama the same beat, umeelewa? Ndio kitu ambacho mimi nakiepuka mara nyingi, ndio maana huaga nyimbo zangu ukisikiliza zote, kila nyimbo ina kitu chake ambacho hakifanani na nyimbo ya mwenzie.
Hivi ni tatizo likoje? Kwenye interviews saa nyingine mtu atokei, anakuwa anachelewa. Wasanii wetu hawa. Alafu pia kwenye show mtu anakuja kwenye show anawaleta watu, anawalipisha watu viingilio, mtu unakuja saa 10, saa 11. Yaani hili tatizo limekuwa kama ni sugu hivi. Alafu design kama wasanii wetu wanaona kama vile wamemaliza. Yaani ni kwamba tumemaliza, yani hivyo mtu ana milioni kadhaa kwenye akaunti yake, anafikiria kwamba bado mimi nitaenda kule saa 11 au nitaingia saa 10. Yaani swala la uchelewaji, wewe ni producer wa pili ambaye nimekuuliza swala ambalo ulipendi kupitia wasanii na unakutana nalo. Na wewe umeniambia muda. Lakini pia nilisha kuhoji producer mwingine ambaye ni Abidadi, afu akaniambia pia wasanii hilo ni swala lao kubwa sana, ni muda kuchelewa studio kwenda kurekodi. Kwenda kuperform mnachelewa, kwenda kurekodi studio mnachelewa. Alafu ukija kuangalia mtu alichokuwa anafanya nyumbani hakuna, alikuwa labda kalala kapitiliza. Mimi ninavyoamini, msanii kazi yake ni interview. Interviews, msanii kazi yake ni kufanya kazi, na lakini jambo kubwa ambalo litazidi kumweka mjini na litazidi kumpa jina ni interview na shows na nini. Hivyo vyote unachelewa sasa. Ili tatizo likoje hili? Ni sugu eh?
Sasa hivi sijajua tatizo kubwa ni nini, lakini tatizo kubwa ni hilo.
Mr. T, kwa nini tupo huku na tupo Free Nation? Kwa nini nakupigia simu na kuhitaji Mr. T nije kukufanyia interview, alafu nakuta Mr. T unanielekeza Sinza, unanileta huku, alafu nakuuliza Mr. T mbona huku, unaniambia this is my new home. Hii ni nyumba yangu mpya, hii ni studio yangu mpya. Lakini muda kidogo Mimi nilikuwa nasikia story ambazo nataka wewe mwenyewe pia uzikamilishe hapa, kwamba Nay wa Mitego alikuzawadia Free Nation.
Okay.
Alafu sasa hivi naona babu, mbona umekuja kupoteza pesa huku wakati wewe mzigo wa Free Nation ulipewa kama zawadi? Alafu nakukuta huku, naomba uniwekee hilo jambo sawa sawa, sijaelewa kabisa.
Hiyo nadhani aliongea naye kwenye interview zake, sio?
Mimi sijamsikia, nataka nikusikie wewe.
Sasa mimi sijajua yeye aliongea hivyo kwamba alinipa kama zawadi kwa sababu hajawahi kunilipa toka tuanze kufanya kazi, na yeye alikuwa ametumia nyimbo zangu nyingi sana kufanya show, umeelewa? Ambazo ni nyimbo ambazo kila mtu anajua, Tanzania nzima inajua, umeelewa?
Of course, yes, tunajua hilo swala.
Ni nyimbo ambazo zimeingiza hela nyingi, nyimbo ambazo zimefanya vitu vingi, zimehit kwa asilimia kubwa sana, sio kama Nay ambaye alikuwa anaimba kipindi hicho labda hello nini nini nini. Ni nyimbo ambazo zilikuwa zinahit, lakini sio kama hivi zilivyokuwa zinahit hizi labda mziki gani, shika adabu yako, yaani zinahit kwa nguvu, unajua eh? Yeye alikuwa ameongea hivyo kwenye interview kama kwamba nimempa kama zawadi. Unajua mtu unapompa zawadi kwamba nimekupa hiyo shati, chukua, ina maana ni shati yako na ni umiliki wako, hawezi kuja tena kuihitaji kwamba nipe nivae, umenielewa?
Ni umiliki wako.
Sasa mwisho wa siku kuna misunderstanding tu zilitokea, ambapo yeye alikuja kudai shati lake ambalo alikuwa amenipa kama zawadi, umeelewa? Kwa hiyo mimi nikaona kwa sababu yeye ndo alionunua na sina kipingamizi
Na hata kama shati limechakaa.
na hata kama shati limechakaa inabidi nimpe shati lake kwa sababu yeye ndo kadai shati lake, umeelewa? Kwa hiyo nikampa shati lake, ikabidi mimi ninunue shati langu, umeelewa, ili niwe na uhuru nalo kwamba hili ni shati la kwangu, ijapokuwa shati nilipewa kama zawadi, umeelewa, lakini ndo kashachukua sasa shati lake.
Okay. Hivi inawezekana kumpa mtu zawadi alafu baadaye unaenda kuidai ile zawadi? Mnahisi huo kama ni umaskini wa roho.
Hiyo si ndo maajabu saba ya dunia.
Maajabu. Au kulikuwa kuna, alafu unajua nyie wasanii pia jamani wanapendaga kiki sana. Au ilikuwa ni kiki bwana babu, labda chini ya carpet huko.
Amna, ilikuwa hivyo na yeye alinieleza mimi hivyo.
Okay. Kwa hiyo chini ya carpet haikuwa kwamba bwana najifanya kama nakupa mzigo, lakini mzigo.
Haikuwa hivyo, haikuwa hivyo,
Maana kuna watu wananunuliwa magari lakini kadi anakaa nayo mwenyewe.
haikuwa hivyo. Unajua, of course mi ni mtu wa kujipanga. Unajua kuna vitu ambavyo vilikuwa vimetokea tokea katikati, nikagundua kuna siku itakuja kuwa tofauti na vile ambavyo mi nadhani, kwa sababu nishapoteza nguvu nyingi nini, nikaona sio issue, kwa sababu mi yani uwezo wa kumiliki vifaa nilikuwa nao, umeelewa, lakini kwa nafanya kazi Free Nation kwa sababu ya heshima ya Free Nation, na kama mtu ambaye mimi ndo nimeanzisha ile studio nikaifanya imehit, umeelewa?
Kwa hiyo ukuwa ushaeka hesabu zako.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu changu, kwa hiyo ibidi nifanye kwa hiyo nikawa sioni sababu kama hakuna kitu chochote ambacho kinanifanya mimi nitoke, lakini imefika time nikaona imekuwa tofauti, ndio maana mimi nikaamua bora niwe na kitu changu mwenyewe ambacho nitakuwa huru.
Kwa yes.
Hii studio haina share ya mtu yoyote, ni kila kitu mimi ndo nimefanya yani, umeelewa? Mwisho wa siku mimi ndo ninajua naendeshaje michongo yangu, lakini kiukweli kuna watu wanaongea kwamba oh, ile studio itakuwa sio yake, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu nasema hii studio ni mali yangu mwenyewe, hakuna mtu aliyetia mkono na mtu yoyote.
Kodi umelipa blaza?
Nimelipa kodi mwenyewe, kila kitu nimefanya mwenyewe. Yeah.
Kwa let me make this thing clear jamani. Free Nation sasa hivi haiendeshi Mr. T Touch anymore.
Yeah.
Kama kuna watu wengine tutakuja kujua huko baadaye, lakini tulikuwa tukisikia Free Nation tunajua Mr. T Touch yupo mule ndani. Alipewa kama zawadi. Yakatokea makorofishano tu, zawadi ile ikanyakuliwa. Sasa mimi sijaelewa mtu unampaje zawadi afu baadaye unakuja kumdai. Wow. Okay. Sio sana lakini kuingia huko. Lakini anyway, tuendelee na Mr. T Touch. Officially hii ni ofisi yake na mimi nahisi itaendelea vizuri sana kwa sababu kazi yako watu wanaijua.
Yeah.
Kama Mungu ameamua kukupa, ataendelea kukupa.
Yeah. Yeah.
Yes, huwezi kuishia hapa bwana, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo vitu vingine vinavyoendelea vidogo vidogo, lakini wewe sasa hivi unajisikiaje kwanza kuwa na kitu chako ambacho unakimiliki? Yaani cha kwako mwenyewe.
Of course najisikia vizuri kwa sababu Ni moja ya ndoto zangu kubwa sana na ndoto nyingi, lakini moja nimeitimiza ambao ni kuwa na studio yangu mwenyewe binafsi ambayo yeah.
Dream came true, au sio?
Kwa hiyo ina maana hapa hata nikipata tatizo ghafla nini, kuna wadogo zangu, kuna wazazi wangu ambao wanajua hivi ni vitu vyao, umenielewa, kwa ajili ya familia yangu, kwa sababu nafanya hii michongo kwa ajili ya kuendesha pia mambo ya familia, unajua.
Okay, sawa. Sasa lakini Mr. T, mimi nimesikiaga minong'ono. Nimesikia Mr. T wewe una roho nzuri sana.
Yeah.
Kwamba yani wasanii wakija hapa wachanga wa nini ya nini, yani wewe yani free come, yani fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi.
Yeah.
Mr. T, sasa pesa inakuja kweli? Mpaka mimi nimesikia wewe bwana wewe. We baba huruma wewe. Kwamba msanii akija anaimba vizuri tu hata kama ana hivyo wala vile, wewe unatupia tu kwenye studio yako, mwisho wa siku yani wasanii wengi na nini. Lakini hasa mimi nataka nijue hapo kama hiyo minong'ono ya kweli, kuwa na roho nzuri sio mbaya, lakini kuna biashara hapo katikati ambayo inaendelea.
Naelewa ya kuna biashara. Of course.
How, yani una make vipi money sasa ukiwa na huruma huruma hivyo na biashara ndo kwanza umeanza wewe kama wewe?
Unajua iko hivi, riziki ipo. Umeelewa? Kila mtu ana riziki yake, haijalishi kusaidia watu ukawa hujapata. Sio kwamba wote nawasaidia. Siwezi kusaidia watu wote, ila wapo watu wengi ambao tunawasaidia. Umeelewa? Kwa sababu unakuta pia mtu sawa ana kipaji lakini hela hana. Umeelewa? Na ukiangalia pia anaweza akafika sehemu washikaji wengi, mbona hata wasanii wakubwa wengine tunawasaidia. Kwa nini usimsaidie mtu ambaye yuko chini? Umeelewa? Lakini at the same time mimi napata hela. Mimi kama hii studio nimefungua kwa ajili ya hela ya muziki, sijachukua hela sehemu yoyote kusema labda nina biashara nafanya, umeelewa? Na maana ningekuwa sifaidiki ningeshindwa kama Nay vile tulivyoachana sasa hivi ningekuwa natafuta bosi na mimi nifanye kazi kwenye, lakini nimeweza kufungua studio yangu na ni gharama kubwa ambayo mtu huwezi kutegemea, umeelewa?
Kweli.
Lakini cha msingi mimi ninachoona pia, ukiwa na roho mbaya pia nayo haijengi, umeelewa? Na roho nzuri pia ikipitiliza inakuwa matatizo. Lakini mimi nawasaidia watu kwa kiwango ambacho nahisi mimi naweza nikamsaidia mtu, sizidishi, umeelewa? Nasaidia watu kutokana na vile ambavyo mimi naweza kusaidia. Sana mtu akija akisema Doris, naomba kiatu, na mimi sina kiatu, naomba kiatu chako, kwa sababu wewe unajua una uwezo wa kununua kiatu kingine, utampa.
Okay.
Lakini kama hauna uwezo wa kununua kiatu kingine, huwezi kumpa kile kiatu, kwa sababu ina maana utamsaidia yeye, afu mwisho wa siku wewe utabaki unatembea peku, tayari umeshazaa dhambi, kwa sababu unanung'unika tayari ni dhambi.
Unanong'oneka.
Kwa hiyo mimi nawasaidia watu mimi nina roho nzuri kwa sababu mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini, sio familia ya kitajiri. Kwa hiyo na zile aso nilizopitia naona kabisa mtu akinung'unika au mtu akiwa na aso najua huyu anahangaika kiasi fulani. Na ndio maana mara nyingi unakuta studio inajaa nini, lakini nawasaidia watu kutokana na vile ambavyo mimi naweza nikawasaidia. Siwasaidii kupita uwezo na siwezi kumsaidia kila mtu, ila mwenye bahati ambaye na mimi namsaidia.
Ndio, record label ya kwako ni mpya ambayo umeifungua, lakini kuna vitu ambavyo labda kuna wasanii ambao pia walikuwa wanakuja Free Nation kule ambao wamekubali. Kuna wasanii wote ambao umehama nao kutoka Free Nation kuja nao huku kwako?
Of course watu Free Nation walikuwa hawafuati vifaa, walikuwa wanafuata producer.
Una anajiamini huyu kweli, lakini kazi yako ndio inaonekana of course.
Sasa kwani kuna mtu anayefuata vifaa? Na yeye mwenyewe alikuwa hafuati vifaa. Ina maana vifaa vingekuwa pale, yeye angekuwa anafuata vifaa. Vifaa si anavyo nyumbani kwake, lakini mbona inabidi aende tena studio? Kwa hiyo alikuwa hafuati vifaa, alikuwa anafuata producer. Ina maana hata yeye mwenyewe huwezi kumuona pale, na wasanii pia wengine huwezi kuwaona.
Okay. Umenifurahisha, lakini ndio inavyotakiwa kweli kazi.
Kwa hiyo lazima watu wafuate producer, umenielewa?
Okay.
Na bosi mwenyewe alikuwa hafuati vifaa vyake, alikuwa anafuata producer. Kwa hiyo ina maana watu lazima pia wafuate.
We Mr. T wewe. Haya bwana, ndio mjue zaidi, tunajuana zaidi, tunachimbua fursa mbalimbali.
Yeah.
Mtu anajichimbua bwana, yale ambayo alikuwa nayo, yale ambayo wengi tulikuwa tuyajui tunayajua hapa.
Yeah.
Unajua title ya kipindi pia inaweza kawa inamloga mtu, unajua.
Yeah.
Inapendeza kwa kweli. Kwa hiyo kuna wasanii ambao walikuwa kule ambao umekuja nao, sawa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo record labels nyingi huwa wanakuwa navyo ni kuwa na wasanii ambao wako chini ya record label.
Yeah. Iko hivyo.
Ndio ni mpya, lakini umeshafikiria au tayari unao?
Wasanii wapo tayari ambao tutawa introduce tu.
Wow, uko faster.
Kuna Poison pale.
We.
Poison mtu mbaya.
Yupo Poison eh?
Poison yupo. Kuna wote niko nao, naishi nao pia. Kuna Chichi Chadala ambayo soon nitatoa ngoma yao.
Okay.
Nadhani hawa wanaweza katoka wawili au nikaamua kumtoa mmoja baada ya mwingine.
Ah, okay, unaangalia na soko lilivyo.
Yeah, kuna Chibo DS, kuna wasanii wangu wanaitwa Chibo ambao pia video yao nilitoa audio yao lakini sikuisimamia kutokana na vitu fulani fulani, lakini video yao tayari iko imeshashutiwa kila kitu, ambayo inatoka hivi soon, inaitwa Kitaa Kimenuna.
We, kitaa kimenuna.
Yeah.
Ni hatari sana.
Let's go. Na force life, nifike mbali, hili ni toboy life, mabifu na tupe mbali, futa mikosi, notes na force kwa boss, si perform bila cash, nigga na jali maslahi, sina mbwembwe na rap, kaja farai, maisha mchaka, bila kutakatika, napita, napita, napita na ili beat, nipo fiti so. Namshukuru Mungu sikufuru kwa hii hali, kivipi nutako zungu Afrika nutupe mbali, najua mwanzo mgumu lazima nipambane nao, wapi habari paka panya na kuja misu mojawe MC Koko Roko hawajui kubweka, mtoto analeta joto na uandishi usieleweka, nipo confidence habari sina wa copy sense, napanda vina haja jina unateki price, tafuta nauli hacha kiburi, fata maandiko, hatofanye vipi wimbo tefo pigwi disco, tema ndimi kali hadi rufu zinavunjika, wanahisi so mimi eti labda babu hanosika, navuka naruka nasuka mitindo mbozuki ruka disco ruka kamba babu hukuta haurukwi mindo rapa mwenye njaa tafuna rapa wakubwa dima rapa wa mitaa wananiita poison sumu yao wananiita poison sumu yao. Yo okay yo hiki hivi vita wenyewe kwa wenyewe ka Sudani tunajuana machoni moyoni hatupendani. Maisha mtaa amenifanya najua mengi nilipofana nilipo ni understand tia na touch touch na touch na mwaga damu niko fiti na stati poison kichwa chenye utamu shida zinanijenga raha zinanitenga ameplay gari wa stembaro wanaoniwinda na unguruma simba mla nyama msitu wa hopono natangaza vita wakati silaha ziko majini pinda mistari moto kichwani kama na jiko ha wow. Maisha mchaka virika takarika virika virika kwenye virika pate mapesa force life nifike mbali hili ni toboy life mabifu na tupe mbali futa mikosi nooks na force kwa boss si perform bila cash nigga na jali maslahi sina weekend ko busy kaja farai maisha mchaka virika takarika virika virika kwenye virika pate mapesa ha poison wananiita sumu yo okay imistali na kavisha ni matembo wananiita.
Kusema magari na nyumba kukupa nitakuwa na kuzingua, ila mapenzi ya kweli na zawadi nyingi nitakuletea. Kusema magari na nyumba kukupa nitakuwa na kuzingua, ila mapenzi ya kweli na zawadi nyingi nitakuletea. Kidogo changu ridhia, tamaa utapotea, siku hizi maradhi mengi tekea. Kidogo changu ridhia, tamaa utapotea, siku hizi maradhi mengi tekea. Mina mapenzi ya kweli, kusema kwako mioso tapeli, usinike jeli, kiniache jua nitafeli. Na mapenzi ya kweli, kusema kweli mioso tapeli, usinike jeli. Oh, kusema kweli mababy sinaga, vimada pembeni sinaga, hata kisirani sinaga, sinaga sinaga sinaga. Kusema kweli mabebi sinaga, vimada pembeni sinaga, hata kisirani sinaga, sinaga sinaga sinaga. Oh, eh, oh, oh, ah. Sina kwengine pa kwenda, ni kwako, naomba nivute kwako. Kiniacha maburudani nitabaki kwenye msoto. Niachieni jamani, nimepata hani wendo wa maishani.
Tekea, nacheni jamani, nimepata hani wendo wa maishani. Tekea, mina mapenzi ya kweli, kusema kweli kwako sio tapeli. Usinike jeli, kiniache jua nitafeli. Na mapenzi ya kweli, kusema kweli mie sitapeli. Usinike jeli, oh, kusema kweli mababy sinaga, vimada pembeni sinaga, hata kisirani sinaga, sinaga sinaga sinaga. Kusema kweli mababy sinaga, vimada pembeni sinaga, hata kisirani sinaga, sinaga sinaga sinaga. Oh, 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 oh.
Inatosha.
Maburudano dali, maburudano dali tembo.
Of course matunda kutoka kwa Mr. T Touch tumeweza kuyashuhudia hapa hapa kupitia Mjue Zaidi ya ITV kwamba kuna visu vikali vimenolewa, vinang'aa, vikikata mpaka mfupa vinakuja.
Yeah. Yeah. Yeah.
So man, do. Kwa hiyo hizi ni mali zako hizi eh?
Mali zangu zote hizo.
Eh, zote hizo. Kwa hiyo ndo zinakuja.
Wajomba zangu hao.
Wajomba zako eh. Au umeshasema kuna nyimbo ambayo umeshatoa audio lakini na video kidogo ndo unahangaika nao.
Yeah.
Ni ya yupi kati ya wale au sio wale?
Ah, wale hawajafika bado.
Bado wow, kwa hiyo Mr.
Eh.
T, vipi hapa unaanzisha kitu gani hapa katikati? Ina maana kuna vitu zaidi ya vile?
Ah, yeah, vipi?
Wapo kama wangapi takriban? Tupe idadi.
Of course kama sita hivi.
Tiwe.
Vipi?
Kama sita hivi. Na wote una manage katika mikono yako.
Eh, kama sita. Wote. Wote.
Basi sawa, tuambie kabla ya kufunga matarajio ambayo tunaweza tunamalizaje mwaka na Mr. T Touch ikiwa tayari una studio nzuri ambayo sorry, kwa namna moja au nyingine najua kabisa wasanii wengi sana watakuwa tayari wameshakuja kukupa shavu na ngoma ambazo tayari zimeshafanyika kupitia hapa.
Yeah. Yeah. Yeah, of course. Kuna ngoma ya Darasa imeshatoka inaitwa Too Much.
Tantari tantarira.
Too Much ya hapa.
Okay.
Kuna ngoma ya Daina inaitwa Komera pia na Billnass, Daina Billnass ya hapa. Pia kuna ngoma nyingine kama Lina pia atatoa ngoma ya hapa. Kuna ngoma ya Chidi Benz that tumeproduce hapa na Wasafi lakini.
Okay, so kwa hiyo unatufungia mwaka na ngoma hizo ambazo zimetoka hapa, kwamba huo mwaka ujao na mi sipo, nimehama.
Yeah.
Anyway, nakushukuru sana mpenzi wa ITV kwa kuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Of course najua umeelewa mengi sana kupitia Mr. T Touch. Yawezekana ulikuwa unamuona, unamsikia tu kwamba hii beat ulikuwa unasifia labda beat zake. Obvious kuna watu huko nje mtu anaweza ukasikia anakwambia kwamba huyu msanii hajaitendea haki hii beat. Hii beat nzuri sana lakini msanii hajaimba vizuri. Lakini issue kama hizo zinatokea na kuna yawezekana huko nje ulipo ulipenda sana beat zake na kuna nyimbo zingine hujawahi kuzizimia lakini beat umeipenda. Bwana, beat za Mr. T Touch ziko nyingi sana na nyimbo nyingi sana ambazo ameziproduce umeweza kuziona. Leo umeweza kumshuhudia mwenyewe akiongea mengi sana kupitia Mjue Zaidi na imekuwa fresh sana. Hope tumetii kiu yako kupitia swala zima za producers wa muziki ambao kwa namna moja au nyingine hatukuwatembelea kwa muda mrefu sana. Yeah, of course, obvious like mwaka jana alafu tena mwaka huu ndo Mr. T Touch umeweza kwa pia kwenye Mjue Zaidi, kwa watu wamekujua zaidi na zaidi.
Yeah. Wamenijua zaidi jamani, ndo mimi.
Imekuwa poa sana. Nakushukuru, endelea kuangalia vipindi vya ITV na uvifurahie sana. Naitwa Dolly, tunakutana tena wiki ijayo katika Mjue Zaidi ambapo obvious most of the time nakuaga niko settled na mambo yangu nafanya, sipendagi kusomeka na kuacha wewe na surprise kwamba ni msanii gani ambaye nakuwa naye, ni star gani ambaye nakuwa naye wiki ijayo. Ni siri yangu lakini ni surprise kwako. Naitwa Dolly na kutakia jioni njema. Endelea kuangalia vipindi vya ITV na ufurahie sana. Kwa sasa wageni wote, peace out. Bye bye.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.